Majina naitwa Hashimu Ali Filmon. Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Palei. Siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 niliitwa na mwajiri wangu ambaye ni Paulina Gikuyu kwenye chumba kinachoitwa VIP. Nilipoingia pale nilimkuta kweli mheshimiwa mwenyewe, nikamkuta na katibu wake Abrima na mtu mwingine ambaye kwa majina simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Nilimkuta Michael akiwa amepiga magoti. Basi na mimi nikaambiwa nipige magoti pale bila kujua kosa langu ni nini. Nipiga magoti pale, nashangaa naanza kupewa tuhuma za kwamba nimetumwa na mama Kenipake nilete dawa pale, niweke na sumu kwenye chakula. Basi mimi nikawa nasema mbona mimi sijatumwa na mtu yoyote? Mbona mimi natafuta tu riziki hapa? Sijatumwa na mtu yoyote. Na hata mama akinitaki mimi sina hata mawasiliano naye. Hata namba zake sina. Basi wakachukua simu yangu pale wakaanza kukagua kwamba namba zipo, wakatafuta hamna. Alipoona hapo bado naendelea kusema kweli mimi sijatumwa, wakaanza kutupiga. Tukapigwa. Alipoona tunaendelea kusema ukweli, akaamuru wale watu wachukue chupa na watuvue nguo watuingizie chupa. Alipoona bado tunaendelea kusema kweli, akatutishia kuwa atatuua na bastola atutupie ziwani. Basi baada ya hapo akaita polisi pale, polisi akaja kutuchukua, tukakaa sehemu siku ile, na tulipigwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8 ili tukubali kwamba tumetumwa. Lakini bado sisi tuliendelea kusimama kwenye ukweli kwa sisi hatujatumwa. Basi pakakucha siku ya Jumatatu nikaitwa chumba cha upelelezi, nikaanza kuulizwa pale, bwana ni kweli ulitumwa? Nikasema mimi sikutumwa. Hata mama akinitaka aje akaulizwa kama mimi alishawahi kunipa dawa yoyote nipeleke pale au sumu yoyote. Basi nikarudishwa sela. Siku ya Jumatatu tena nikaitwa, nikaenda tena kuulizwa hivyo hivyo, nikasema ukweli kwamba mimi sijatumwa na mtu yoyote. Basi tukakaa selo pale mpaka ikafika jioni majira ya saa 12. Saa 12 pale tena nikaitwa kwa kuhojiwa pale. Nikahojiwa, nikaendelea kusema ukweli wangu ule kwamba.